Unajua kwenye maisha kuna watu wa aina mbili. Kuna watu ni rahisi sana kujua kitu gani wanakipitia kwenye wakati fulani wa maisha au kitu gani wanakifeel katika wakati fulani wa maisha, kwa sababu always wamekuwa wakiposti kile ambacho wanakihisi au wanakifeel ndani ya mioyo yao. Kuna watu ni warahisi sana kuposti kile ambacho wanakihisi au wanakifeel ndani ya mioyo yao, iwe ni kitu cha furaha au ni kitu cha huzuni. Kwa hiyo ni rahisi sana kumjua mtu kama huyo right now anapitia wakati gani, right now anawaza kitu gani na vitu vingine kama hivyo. Ila kuna kina sisi Middle Simba, mtu kuposti hisia zako kwenye mitandao kidogo ni ngumu. Kwa hiyo ni vigumu sana mtu kuhisi pengine Middle Simba right now anapitia wakati gani, je, anapitia wakati wa furaha au wa huzuni? Ni ngumu sana kujua. Mtu kama Kajala ni mtu ambaye nimekuwa nikimfuatilia sana na always amekuwa akiposti kile ambacho anakihisi au anakifeel katika mitandao ya kijamii. Kwa hiki ambacho nakiona, nadhani kidogo inaweza ikawa ngumu kwa Harmonize kurudiana na Kajala. Leo hii ameposti ujumbe ambao unasambaa sana mitandaoni. Ameandika, ilikuwa ni screenshot kutoka kwa miongoni mwa wale motivational speakers, as you know, waga wanao motivate hawa dada zetu kwa vitu vingine ambavyo ni sahihi, vingine sidhani kama huwa ni sahihi. Akaandika kwamba sometimes people come back into your life just to check if you're still stupid, kwamba wakati mwingine watu wanarudi kwenye maisha yako kujua kama bado wewe ni mjinga au bado wewe ni mtu usiyekuwa na akili au la. Ndo kitu ambacho amekiandika, alafu akaweka emoji za kucheka, alafu akaandika okay okay. Hiki watu wengi wamekihusisha na Harmonize kutaka kurudi kwenye maisha ya Kajala. Wamehusisha kwamba huenda Kajala anahisi pengine Harmonize anataka kurudi ili ajue, je, Kajala bado ni mjinga au sio mjinga. That's why pale mwanzoni kawaambia kwamba kuna ugumu hapa wa Harmonize kukubaliwa ombi lake la kurudiana na Kajala, kwa sababu huenda Kajala anahisi pengine Harmonize anataka kurudi ili aone, je, Kajala bado ni mjinga au right now ana akili timamu. Ehe, oya Jafe, oya Jafe, si tunamaliza mjomba. We unauonaje ujumbe ambao Kajala ameupost kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba sometimes people come back into your life just to check if you're still stupid? Sasa hapa naomba niongee kidogo. Kuna mawili. Mtu anaweza akawa anarudi katika maisha yako akafanyika kuwa baraka, ikawa blessing. Lakini pia mtu anaweza kurudi kweli kwenye maisha yako kutaka kukusanifu na kujua kama kweli wewe still ni mjinga. Inawezekana pia. Lakini kwa hiki ambacho anakiandika Kajala, Harmonize sidhani kama atatoboa. Hebu tuone ili picha au ili movie litaishia wapi. Tuone season itakayofuata hali itakuwaje. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu na comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.